Ambazo zina trend this day, this time, I mean by this moment, ni ngoma mpya ambayo Kajala ameamua kuiposti akiwa ndani ya Range. Kajala mara baada ya kuweza kuiposti ngoma mpya ambayo inaenda kwa jina la Deka, wimbo mpya kabisa ambao umetoka leo majira asubuhi, basi maneno yamekuwa ni mengi sana, na kikubwa zaidi ni kwamba Kajala ameweza kuiposti wakati yuko ndani ya Range na Harmonize akaandika ujumbe mzito kidogo kuhusiana na hiki kitendo cha Kajala kuweza kuiendesha, lakini pia Harmonize akamwita Aristote. Kama mnakumbuka, tuliwahi kuwasogezea video ambayo tulimhoji Aristote akiwa anazungumzia namna ambavyo yeye mwenyewe binafsi kwa nini aliamua kumwita Irene Uwoya kwamba anaendesha Range in Aristote voice. Niko tayari kuisogeza hii story kwa undani zaidi, lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, hujakuwa mwanafamilia wa Has_Billion, hakikisha umesubscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, then kisha tukupeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion kupitia Instagram, I mean Insta account ya Kajala ambayo anatumia jina hilo hilo la Kajala, lakini kwa urefu zaidi anatumia Frida Kajala ya FRI na DA Frida na Kajala KAJALA, Frida Kajala. Sasa unaambiwa Kajala bwana ameamua kuiposti ngoma mpya ya Amini ya Harmonize. Mara baada ya kuweza kuiposti akaisindikiza pia na maneno, lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba ameiposti akiwa ndani ya Range, ndani ya gari aina ya Range. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuona alichokiandika, yeye ameamua kufanya mambo yawe rahisi sana, wanasema simple and clear. Ameweka hashtag ya Deka, DAKA Deka, na baadaye akaweka pia alama ya moto, yani fire, kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameikubali na ni mtu ambaye ameona ni jambo moja kubwa sana. Baadaye pia Harmonize mara baada ya kuweza kukutana na hiki pia akawa ni miongoni mwa watu ambao aliamua kutia neno kidogo kuonesha ni kwa namna gani ambavyo na yeye pia ameappreciate kile ambacho kimefanyika. Alichokifanya kwa upande wa Harmonize ni kuja kuandika ujumbe kidogo kwa Kajala, na especially kwa sababu tunatambua kwamba this moment Kajala pamoja na Konde ni watu ambao mambo yako fresh, wanasema mbambamba. Alichoamua kufanya Harmonize ni kuandika ujumbe maalum kabisa kwa ajili ya Kajala. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Kajala my wife, you are so blessed boss, you are my homie, you are my woman, you are my manager, and you know me better than how I know myself. Akazungumza mambo mengi kidogo ambayo alikuwa anaashiria ni kwa namna gani ambavyo anamkubali zaidi Kajala. Sasa Konde ameenda mbali zaidi akatupa hili neno like you know me much better more than how I know myself. Hapa bwana pamekuwa ni patata sana. You know me much more better more than how I know myself. Hivi ni kweli kwamba Kajala anamfahamu zaidi ya Harmonize kuliko Harmonize ambavyo anajifahamu? Tusiende sana huko, tustiki tu na kile ambacho Kajala yeye ameamua kufanya kwa ajili ya Konde. Nimetazama comment, nadhani hii inaweza ikaja kuwa comment ya kwanza kuwa na wafuatiliaji wengi zaidi kuliko comment ambayo aliwahi kuwa nayo. Yaani inaweza ikawa ni post ya kwanza ya Kajala kuwahi kuwa na wafuatiliaji wengi in 2022, yani mwaka 2022, kwa kile ambacho mimi ninakiona hapa haraka. Sasa hivi tayari hii posti imemaliza masaa mawili tokea ameiposti, lakini ukiachana na masaa mawili ambayo tayari yametoka, unaambiwa hii posti ina komenti 4338. 4338. Ni kitu ambacho unaweza kuona pia hata wewe ya kwamba huwa sio rahisi kuweza kujitokeza na huwa sio rahisi pia kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya watu kama hawa. Nadhani pia kwa upande wa Kajala it shocks, ni moja kati ya mambo ambayo yanashtua. Konde Niendelee na ujumbe ambao alikuwa ameuandika. Aliandika hivi: you know me more than I know myself. Akachia emoji ya kopa, akachia emoji ya kushangaa, akachia pia emoji tatu za kopa, na baadaye akasema mtoto anadekea kwenye range in Aristotle voice. Noma. Mtoto anadekea kwenye range in Aristotle voice. Nimesoma komenti za wadau wengine, kuna komenti 391 kwenye upande wa replies. Ukicomment hata wewe kwenye post ya mtu, then baadaye watu wakaona ulichokicomment, wanaweza kujitokeza pale na kuanza kureply kile ambacho na wewe pia umeweza kukiandika. Kwa mfano, nimeipata comment ya Haitham Kim, anasema hivi, mambo ni mwingine anasema kwamba in Aristotle, akacheka sana. Kuna mtu amesema wa Makonde hatuna shombovu. Nina mrembo anaitwa Nasla, amekuja akaweka emoji za msichana anaye dance, zile emoji za mrembo ambaye anacheza. Nimepata pia comment ya mtu wangu anaitwa Nelson, amekuja akamtag Harmonize akasema umenyoosha. Mami Daughters anasema hivi, Harmonize umemuua Ami Will, akamtagi na official 51 akamtagi na then akacheka sana. So ni baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kwenye upande wa comment section. Nadhani nikisema nizisome hizi tutakesha. Comment ni nyingi sana, labda niwasomee chache ambazo pia nimeweza kuzipata. Nina comment ya Taita, huyu ni mmoja kati ya mashabiki namba moja kabisa wa Konde. Ameandika hivi, hakuna namna tushaichukua nchi au sio? Hakuna namna tumeshaichukua nchi. Steve anasema hivi, tukikaa kidogo unampiga na Kajala 3 kwa 4. Do noma, sijaelewa. Malazbio imemwelewa. Anaitwa Steve. Nina comment ya I am Smaika anasema hivi, Harmonize sasa utoe wimbo wa shukrani. Umetoa wimbo huo wa kumwambia Deke, tunahitaji utoe na wimbo wa shukrani. Konso anasema hivi, Harmonize nakupenda sana, unajiamini na hauogopi maneno ya watu. Kutoka kwa Dabi anasema in Aristotle voice. Kuna mtu mwingine anaitwa Jenny, ni Jenny anasema hivi, Harmonize wasema Kajala 1 na 2 na zote range, wengine wakiitisha range. Ehe, sijamuelewa. Endelea kuwasamia Has Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine ambazo nitakuwa nazishusha kwa ajili yako. And you know me, kazi yangu kubwa zaidi this moment ni kuendelea kuwapasha story nyingi zaidi hapa mjini. Ninayo story nyingine kwa ajili yako. Make sure umekaa na umekuwa ni sehemu ya Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.